Nilipata tu mtu kaniambia, mimi ile kazi nataka ufanye na kubaia pombe six pack, wewe ndo uzurure kwa club, lakini ukisikia kukojoa tu unanikuta makojoo yako na kulipa 1,000. Nilikuwa nakuja na mkalilia hapa na hapa na mampanulia, unamkojolea kwa mdomo, anakunywa, akikunywa anakulipa. Nako anakunywa pombe maji tu, namkojolea ananipatia 1,000, ananiambia wewe enda, kama ni pombe wewe zurura zurura, hataki hata kampani. Ukisikia tena makojono unitafutie wasichana. Sasa nikuangana na kunywa makojo, hata mkikuwa tukiwa wasichana hata 10, yes tuki. Sasa mi ndio nilikuanga mkubwa wao. Sasa nilikuanga najiulizanga hata asubuhi ndio nimemtafutia wasichana, tumefanya hii kazi, huu mtu anapeleka wapi hii makojo? Hiyo pesa umekuja nao hujui venye imeenda, ukiimagine zile vitu umefanya. Lakini sasa pia best yangu yenyewe tumekuja na pesa, ni ile shida yenye tulikuwa nao, hata labda renti tulikuwa tunafungiwa. Ananiambia wewe vuta kiwidu, achana na mambo ya huo msee. Yenyewe tunavuta bangi tuko tutafanya tushafika, tushafika. Juu hata hizi vitu vutangi ati juu ni starehe, unavutanga tunasemanga tunavaa mask. Yaani unasemanga wacha nivae mask. Mask sasa ni unaficha aibu, unataka kuvuta ndomu, unataka kunywa makali. In case hata nikiingia hapa hivi, kwa kama ni kwa bar sitasikia aibu. Inakuanga tunaulizana umevaa mask? Yeah.
Okay.
Sasa mask ni yo tumeenda tumevuta, tumekunywa pombe, sasa ile aibu imeisha.
So uliingia street ukiwa na miaka ngapi?
Mimi niliingia street nikiwa na 17.
Regret yako kwa life inakuanga gani?
Na lewango saa zingine nalia, nalia najiuliza kwa nini sina mama? Kwa nini mimi ndio napitia yani hii uchungu? Sina mama, sina sister, sina brother, niko peke yangu. Sina mtu naweza enda kuambia shida yangu. Unalewa unaanza tu kupiga nduru peke yako ukiimagine unaweza ambia nani? Sema upate tu rebeste yako mwenye sasa ya bangi, ya sigara ndio na mogoka ndio mnaweza kembea kwa mzee, na leo rafiki yangu menamazaaje? Ndio unamwambia mtu anakuelewa, mko mkitumia ile kitu mnatumia, huo ndio anaweza kukusikia. Lakini hata ukienda uambie mtu hata kama anti yako wachana huyo anishajiekeleanga maisha ni bangi na kuendanga nje usiku, lakini yeye ajui.
So street life inakupea challenges kama gani?
Kama kuenda na mtu anakuambia ni dansie na kulipa, unaanza kudance na anakuambia toa kila kitu, natoa. Bado umetoa, anakuambia hujafanya kitu, unasikia vibaya. Alafu ni club ya mtu na unaambiwa customer always is a right. Ule mtu ukienda kumutisha pesa anakuambia kama uache kunia rasi, unaambiwa na mtu fanyie lap dance ndakunini ndakupatia do. Haya, unafanya lap dance anakuambia na pesa. Mwingine anajifanya amekutumia pesa juu huwezi strip na simu kwa matiti, unaendanga unaweka kwa bag. Wewe unaona kweli amekutumia, lakini ana reverse. Unaona wewe uko na bado uko busy hiyo time. Ukiamka asubuhi pesa zote zimerivasiwa. Street ni mahali pabaya, tunapiga ngwadi na wanaume, unarepiwa hadi saa zingine, unaegana na mtu unaenda anakufanyia kazi, anakuongoja umelala, so umeshinda umezunguka usiku na heels, umekunywa, umechoka, lakini saa zile utafunga macho hivi unaambiwa mtu anitoka akaenda, amekufanyia hivyo, uko na watoto, uniachata labda umeambia jirani nisaidie na 200 nipikie hao watoto niende nitafute nikuje, kuliko tulale wote hapa na hakuna kitu si tuna gain. Jirani anakwambia ni sawa, enda tu, badala mkae na watoto hapo na njaa. Ukienda unafanya hivyo na mtu unasikia vibaya. Hata ukienda kushikwa ploti mali wako na mabibi na mabwana azin watu waku wataki ati hiyo mtu anaenda anakuja asubuhi unakuta umechochewa, yani unafaa tu tafutane na mali watu unawezana nao. Mali unakuta ati bibi na bwana, bibi na bwana, ukiwa TV single venye navaa natoka usiku, hakuna mtu anakuelewa hiyo area, hakuna jirani anataka hata social na wewe anaona unakaa tu mwizi wa wazee.
Okay. Nini ilikupush uende street?
Venye mama alipass.
Na dada kukua akaenda kutafuta life yake. Alafu tena sisi ni msick, lazima nimshughulikie, unaona. Nikaba tuko tu wawili tu, hakuna food kwa nyumba, rent inafaa ilipwe. Nikapatana na Arif, nikamwambia mi nataka job, akaniambia tao kuna kazi. Akaniuliza wewe utaweza kufanya, unakaa mdogo. Nikamwambia any job ukinipatia mi nikipata mi ndafanya, cause unaona pia sizi yangu ako kwa nyumba ananitegemea, lazima akule, medicines ndio hizo, ndio hiyo rent, clothing ndio hizo, ananitegemea, lazima tu nifanye. Unaona yeye ni msick.
So wewe ndio breadwinner wa family. Challenges gani umepitia sana kwa street?
Kupigwa, boy anakutumia, akupei do, unaharassiwa, like anakubully, tena bado unaenda home na injuries, unaona, anatoroka na do yako. Hiyo si life fine, lakini sasa unaona challenge iko home inakupush hadi unaenda kufanya.
Niko kwa street. Natafuta tu chakula juu sina njia ingine yenye naweza pata do. Sina njia ingine yenye naweza tafutia mtoi wangu, niko na mtoi. Hadi mi namwachanga kwa deke usiku, sijui venye analalanga. Nimemwachia tu chakula, nimemfeed. Najua hata akikosa kukula yenye nimempea itamsimamilia.
Nini nilikusukuma hadi ukajikuta umeenda street?
Kutengwa na watu, hadi familia ni wanakaa ni kama wananijudge, hawezi ni si unajua ile kuembracewa na familia, wanakutenga, yani hadi mtu anakuchukia juu ya venye mkwe wangu akikuja hadi ananichapa, ananifukuza. Ikafika mahali nikamwambia mi siwezi vumilia, mzee wangu nikalewa. Sio kitu ilikuwa inanipush inanipush, sema sasa dunia ni yangu, niko peke yangu. Nikitembea usiku nje naona tu mademu. Ndo nikakujanga nikaulizanga dem moja, naweza pata mboka hapa mahali? Akaniuliza unataka mboka? Nikamwambia eh, mi nataka mboka. Akanipaka makeup, akanivalisha kiwinya yake, akaniambia sisi hadi hatuendi rodi, twende nikupeleke maha. Alinipelekanga kwa club fulani iko huko ya strip. Akaniambia huku sasa leo ndo tunafanya kazi. Sikuanga na ID, kulikuwa na bouncer hapo kwa gate. Akaniuliza uko na 18? Nikamwambia eh, mi niko na 18, si nimeshapakwa makeup yangu.
So ulikuwa how old?
Hiyo siku nilikuwanga 16 ndo naingia 17.
Okay. Challenges gani umepitia ukiwa kwa street?
Kwa street kuna kubakwa. Mi kuna watu wameshaijaribu hadi kunipiga kompe. Wanne, kuna mabulis wa madem. Unapata mdem ni mkubwa lakini anaona unapata do, inafika mahali hadi inakuwa mimi kama hapa hujatoa do ya shimo, hakuna kitu unaweza fanya hapa, hadi anakugonga.
So umekuwa kwa street for how long sasa?
Nimekuwa kwa street ni kutoka nikiwa na 16 years, sasa niko 19. Kwa street wale wengine wazae. Maboys wa sahi labda boys mwenye at least anajiwezaweza kidogo.
Demo street anaweza change, anaweza marika.
Hakuna kitu hawezi fanya. Kwanza anaweza kuwa perfect. Kama awe ni mtu mwenye unaweza kumchunga, unaweza simama na yeye.
So nini unatumianga sana when unaenda kwa street?
Vile naenda kwa street. Mi napenda bangi. Natumianga bangi sana. Nikitokelezea actually, navutanga ndom nikitoka home na before nifike pali nitasimamia either kwa niko na mabeste pale ni drop mahali na smoke alafu sana natokelezea. Sita feel, sitakuwa hadi na ile uoga. Unajua bado nakuanga bado na kale ka uoga. Sijaiamini nafanyanga hivyo. Hiyo kazi kwangi poa. Hiyo life hainibambi, lakini juu sina otherwise. Naifanya tu itabidi. Nakazana, lakini Mungu akinifungulia milango, afanye maajabu yake hadi anifungulie kango za mtushi. Hadi kan kuzururisha najizururishia.
So unaaminingi God kufanya kazi ya nguo? Unaaminingi Mungu akubariki na capital ya do ngapi?
Naweza taka 35 kwanza ndo nifungue biashara kadogo nianze kupanda polepole.
Acha nikupatie hiyo 35, hiyo 30.
Nashukuru, asante. Nakushukuru na pia nashukuru Mungu kwa kenye amenifanyia, amenitoa kwa streets, nafurahia na asanti sana walai, asanti. Pali imetoka irudi mingi.
Job gani unaweza fanya utoke street?
Mi naweza uza viatu, najuanga venye Kikomba huko kwa viatu ziko.
Unaweza anza na do ngapi?
Ngiri 3 inaweza nisaidia.
3000 ambayo umeitisha ndiyo hii.
Asante. Mi ndaachana na street, ndaenda nibuy viatu za wasichana na za watoto, nitakuwa nauzia marafiki zangu, nazururisha na bag na zingine nashika na mkono. Najua Mungu atabless kazi yangu, na nimeshukuru sana kwa kunishikilia na kukubali kunipatia capital ya kwenda kufungua viatu. Mungu akubless wewe na familia yako. Na Yesu,
Naomba unisaidie nitoke kwa street, nikutumikie, niachane na dhambi,
naomba unisaidie nitoke kwa street, nikutumikie, niachane na dhambi,
nivute kwenye kitabu cha hukumu
nivute kwenye kitabu cha hukumu
na uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele.
na uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Nimeamini leo kwa roho yangu nitakutumikia milele na milele.
Nimeamini kwa roho yangu nitakutumikia milele na milele.
Sema amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu naleta your daughters mikononi mwako. Second Samuel chapter 9 verse 1 inasema, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Daudi akauliza, kuna mtu amebakia katika nyumba ya Sauli niweze kumtendea wema? Na Daudi akaambiwa kuna mmoja amebakia, mtoto wa Jonathani, lakini ni kilema. Na Daudi akasema, niletewe huyo kilema, maana nitamtendea wema. Na leo nasikia kuna sauti ya Mungu inauliza, kuna mtu ako tayari nimtendee wema? Kuna mtu ambaye ako tayari nimbadilishie historia yake? Kuna mtu ambaye amebaki nimpatie kazi? Kuna mtu ambaye amebaki nimponye? Kuna mtu ambaye amebaki nimuondolee huzuni? Kuna mtu ambaye amebaki nimuondolee kilio? Na Daudi akaletewa mtoto wa Jonathani ambaye alikuwa kilema. Akasema, umeona nini kwangu na mimi ni kilema? Naye Daudi akasema, wewe ndio nitakupa mashamba ya baba yako, na wewe ndio utakayekula katika meza yangu ya mfalme. Leo nimekuja kusema Mungu anawakumbuka. Leo nimekuja kusema Mungu anawatendea wema. Leo nimekuja kusema Mungu anawabadilishia hiyo historia. Anawaondoa kwa hayo magonjwa, anawaondoa kwa hizo tabu, anawaondoa kwa hizo street, anawaondoa kwa hizo dawa za kulevya, anawaondoa kwa pombe, maana labda hiyo ndio inakaa kama ulemavu wenyu, lakini Mungu anakuondolea chochote kinakaa ulemavu katika maisha yako, na Mungu anakutendea wema. Pokea wema wa Bwana mahali unanisikiza, na pokea wimbo mpya, na pokea ushuhuda, na anza kushuhudia mema ambayo Mungu amekutendea. Barikiwa na upokee hilo neno in Jesus name. Niko na kitabu hapa ambao ni historia yangu, na kitabu hii ni Life.